Na mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV, bado tunakujuza kile ambacho kinajiri kutokea hapa jengo la NSSF ambako semina iliyoandaliwa na TPBRC na BMT, Baraza la Michezo hapa Tanzania. Nipo hapa na katibu wa TPBRC Msajigwa Golden, na kwa namna moja ama nyingine tutaweza kujua tuanze, lengo la hii semina ni nini na mliona nini hasa kwa mabondia wenu ambao mnawaongoza mkaamua kuorganize nyinyi na BMT kulifanya hili?
Asante. Lengo la semina ni kutoa elimu kwa mabondia, lakini kwa makocha na wakufunzi kwa maana ya mapromota kwenye vitu mbalimbali, kwa sababu tumeona kulikuwa kuna ombwe kubwa la elimu. Inawezekana tasnia zingine kwa maana ya football na nini, tumekuwa kwenye vilabu na federation wamekuwa wakitoa elimu kila wakati. Kwa sisi tukasema kwa karne hii ninafikiri ni muhimu sana kwa mabondia wetu tukawapa elimu mbalimbali ili waweze kujitambua. Na nimeona kwenye semina hiyo kuna wakufunzi mbalimbali, kuna wanasheria watawaeleza kuhusu mikataba, lakini kuna watu wa branding, marketing watawaeleza bondia wa kulipwa anatakiwa aweje, ajibrand vipi. Lakini afya zao, tuna madaktari, tuna watu wa bima ya afya. Kwa hiyo la msingi ni kwamba ni kuwapa elimu na kuona ni namna gani tunamaliza mwaka huu na tunaanza mwaka mwingine tukiwa watu tofauti kabisa.
Kumekuwa na kasumba ya baadhi ya mabondia kulalamikia swala la mikataba, wengine wanacheza baada ya kucheza wakiona ile mwitikio wa mechi aliyoicheza ndo maybe na watu wengi, baadaye anaanza kulalamika sijapata stahiki yangu inavyostahili. Mnadhani hii elimu pekee mlioitoa itaweza kutatua changamoto za hapa na pale ikiwemo za hizo mabondia kulalamika baada ya mechi kuicheza?
Tunafikiri kuanzia hapa mambo yatabadilika, lakini hatuamini kwamba kwa kuambia tu leo kila kitu kitabadilika ghafla. Kwa hiyo na sisi wenyewe tunaamini huu ni mwanzo tu na tutaendelea kuwapa elimu kadri siku zinavyokwenda. Elimu bahati mbaya au bahati nzuri haina mwisho. Na bahati mbaya binadamu tumeumbiwa kusahau. Kwa sisi kama commission na baraza la michezo ama serikali kwa ujumla tutaendelea kuwapa elimu za mara kwa mara pale tunapopata nafasi, lakini pia tunaomba nao hii elimu wanayopewa ni gharama. Kwa hiyo ni vema yale ambao wanaambiwa wakayafanyie kazi, na tukaona kwamba kabla tujaanza kuchukuliana sheria, kupeana adhabu, ni vema tukapeana elimu kwanza kwamba bwana, ukiwa bondia wa ngumi za kulipwa, huu ndio msingi, hii ndio njia. Tutawapa elimu mara mbili mara tatu kadri inavyowezekana, lakini huko mbeleni pia tutawajibishana ili kuona kwamba kile tulichowafundisha basi ni lazima mkakitekeleze, kwa sababu si kwa manufaa tu ya nchi, lakini kwa manufaa yao binafsi. Wanakwenda kucheza nje ya nchi huko, kabla hujasaini mkataba unatakiwa ufanye nini, umuone nani, akusaidie nani. Kwa hiyo mtu amesaini mkataba, lakini akifika kule anaambiwa achague apewe mkanda ama achague pesa. Ama akienda kule kampiga bondia, wanaambiwa bwana, nauli hiyo pesa yako upate. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mabondia wanatakiwa wapewe elimu, tuwaelimishe, lakini na sisi tuwawekee wanasheria ambao wataweza kuwasimamia na kuongoza kwenye njia iliyo sahihi.
Shukrani.